Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imetoa siku 7 kwa mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari nchini TPA Mhandisi Deusdedit Kakoko afike mbele ya kamati hiyo baada ya kushindwa kufika kwenye kikao, jambo lililotafsiriwa ameidharau. Mwenyekiti wa kamati Naghenjwa Kaboyoka amesema kitendo cha kukacha kwa mkurugenzi huyo ni sawa na dharau kwa kamati na iwapo hatofika hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, huku katibu mkuu aliyemwakilisha akisema ameshindwa kutekeleza agizo kwa kuwa ni mgonjwa.
Dharau aliyoifanya kwamba hata akutume wewe mwenyewe bosi wake katibu mkuu, bila kumtuma mkurugenzi wa fedha, bila kumtuma internal auditor, bila kutuma manaibu wake, ni dharau ambayo haivumiliki. Kuendelea kulidharau bunge ina maana mtendaji mkuu anajua kwamba fedha hii ya umma anaweza kuitumia anavyotaka, maana imelalamikiwa sana juu ya mfumo wake, na hakutaka kuja hapa kwa vile alijua atatakiwa ambie kwamba tangu alivyoahidi mfumo utafanya kazi, na tuna details ya yote ambayo yanatokea bandarini, lakini tulitaka tusikie kwake. Kitendo cha kukwepa kuja katika kamati hii ni kitendo cha kudharau bunge kwa hali ya juu sana. Kwa maana hiyo, natoa maagizo kama mwenyekiti wa PAC. Jumanne tarehe 14 mwezi huu Mei 2019, mtendaji mkuu wa bandari na msajili wa hazina waje wenyewe na management team yao.
Haikuwa nia ya wizara kuleta uwakilishi ambao haustahili kwa kamati yako. Tulipata maswali matatu ambayo tulidhani tumeyapitia, na alipopata mtendaji mkuu dharura ya kiafya tukaona bado tunaweza kuja kuwasilisha. Kwa hiyo kwa hilo tunaomba radhi. Tusingependa kuongeza maneno mengi zaidi tu, tunaomba tu iwe hivyo kama tumeomba radhi, na kwa sababu hatutapata fursa ya kuwasilisha, basi naomba kuishia hapo kwa kuomba radhi.